Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake, wake kwa waume. Na ndivyo hivyo hivyo kwa jimbo zima la Tanga. Walikuwepo vijana wengi huko nyuma, hapo katikati kumepita ukame mkali sana. Sasa hivi wanaanza kuja, lakini bado ndugu zangu, tuendelee kuomba. Tumuombe Mwenyezi Mungu zile cheche zile ziendelee ziwake ndani ya vijana wetu, ndani ya watoto wetu, kama ilivyokuwa kwa baba askofu, kama ilivyokuwa kwa hawa ambao nimewataja waliotangulia, wake kwa waume. Ni maombi. Yesu Kristo mwenyewe alisema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Kusifu. Hongera sana, nikamwambia. Na sisi wote tulipokuwa kule Tanga kweli tulimwambia hongera sana, tukampongeza. Alipokea kweli kwa unyenyekevu. Lakini niwaambie, apokea kazi kubwa, amepokea madaraka makubwa, amepokea mzigo, amepokea msalaba, lakini ndani yake kuna utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kuipokea kazi ya Mungu, kupokea lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu anakukabidhi, na hasa kwa mtumishi, na ukapokea kwa unyenyekevu, kweli ni heshima. Na yeye alipokea kwa unyenyekevu, ndio maana akasema ngojea nirudi kule nyumbani ambako nilipata haya majiundo ya tangu awali, kanifanya mpaka nikapokea kazi hii. Kamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wale ndugu zangu. Sasa wapendwa katika Kristo, tuko hapa katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsherehekea huyu baba, kuendeleza hiyo furaha ya kukubali kwake kumtumikia Mungu kama askofu. Kwa mzazi na wewe hivyo hivyo, kwa subira, kwa upole na kwa kukaribisha neema ya Mungu ifanye ndani yako. Watoto hawa wanakosa sana hao watu wetu hawa. Tunahitaji subira katika kuwalea, tunahitaji uvumilivu katika kuwalea, tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu katika kuwalea, tunahitaji mwanga wa Roho Mtakatifu katika kuwalea, kwamba Mungu nisaidie. Hapo unataka kunieleza nini Mungu kwa mtoto huyu mkaidi hataki kunisikiliza? Unataka kuniambia nini kwa mtoto wangu huyu ambaye ananijibu vibaya? Unataka kuniambia nini kwa mtoto wangu huyu ambaye sipendi awe mhuni, sipendi awe mlevi, sipendi avute bangi, sipendi ale madawa ya kulevya, anarudi nyumbani ni mahangaiko tu, mwizi. Mungu nisaidie. Unatakiwa katika hali hiyo, badala ya kukurupuka kulaani, badala ya kukurupuka na kuanza kumfanyia vitendo vibaya. Na wapo wazazi ambao wanasubira hiyo, wako wazazi hao wanapata mateso hayo na wanamtegemea Mwenyezi Mungu kama vile ilivyo kwa huyu Mama Bikira Maria. Lakini Mama Bikira Maria mpaka pale mwanawe anakamatwa, anasulubishwa na anakufa msalabani, yupo anaandamana tu, hakati tamaa, harudi nyuma. Ndio hivyo hivyo unaweza ukakuta watoto wako, wanafunzi wako, watu wako unaowaongoza naingia katika hali mbaya kabisa. Usikate tamaa. Kwa mtu wa Mungu, piga goti, muombe Mwenyezi Mungu, sali, shirikiana na wenzako kutafuta ufumbuzi wa mambo haya. Tafuta njia za kimungu badala ya njia za kibinadamu. Lakini hivyo hivyo ni kwa ajili ya watu wote. Sasa sisi tunapata funzo hapa kuifuata njia ya Mungu kwa subira. Tunapata funzo hapa katika mahangaiko yetu, katika mateso yetu ya kila siku. Tusimsahau Mungu, tusirudi nyuma. Tuwe na moyo mkuu, tuwe na imani. Yaani tumshirikishe Mwenyezi Mungu yale yote ambayo yanatutokea katika maisha, yawe mema yawe mabaya. Tumshirikishe Mungu kwamba Mungu ndiye mwenye ufumbuzi. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Unapomtegemea Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Kama si leo ni kesho. Unachotakiwa ni kuwa mvumilivu.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.